Mtazamaji, wafanyikazi wa shirika la KBC walikusanyika kusherehekea utendakazi wa mfanyikazi mwenza Lucy Apacha ambaye amestaafu baada ya kuhudumia shirika hili kwa miaka 40. Apacha ambaye amehudumu katika vitengo mbalimbali tangu mwaka 1985 aliwahimiza chipukizi katika sekta ya wanahabari kumakinika na kutilia maanani mahitaji ya watazamaji ili kuandaa makala bora.
Lucy Apacha ambaye alikuwa mratibu wa vipindi amestaafu baada ya kuhudumu kwa miaka 40 katika shirika la utangazaji la KBC.
Asante sana. Asante sana. Luciana ulifuata.
Wafanyikazi wenzake walikusanyika kusherehekea mafanikio yake wakati anapojiandaa kuondoka shirika hilo baada ya kufikia umri wa kustaafu. Safari ya Apacha katika shirika la KBC, wakati hiyo ikijulikana kama VOA, katika idara ya redio kabla ya kuhamia kitengo cha televisheni. Wenzake walimsifu kwa kuwa mfanyikazi mvumilivu, mtaalamu katika kazi yake, mwalimu mzuri, msikilizaji mzuri, mtu aliyekuwa tayari wakati wote kusaidia na mtumishi wa umma wa kipekee. Lucy alieleza jinsi teknolojia ya utangazaji imebadilika kwa kipindi cha miaka 40, akikumbuka jinsi sekta hiyo imekuwa kutoka kwa mitambo ya zamani ya analojia hadi enzi za kidijitali.
And give me passion for this job. So whenever I worked, I did any task, I did it with passion. So me one thing nilikuwa nasema, mi kazi kwanza, mambo ingine hapana, hatutacheka nawe kama tunaharibu kazi. Actually, that was my motto. I was here because of work. And I was actually focusing. Mambo mengine, I really try to avoid negativity. I embrace positivity. That is what has made me strong up to now.
Alihusisha mafanikio yake na mahusiano mazuri ya kikazi na wenzake pamoja na kuwa na mtazamo chanya. Michael Mwandiga, Kurunzi Mashinani.